Ndiyo,
Sio vizuri kutoa shilingi 6,000, madada wamependeza.
wako vizuri,
Yaani huwezi kuvaa nguo ya 50,000 afu ukatoa shilingi 6,000.
haiwezekani. Kile chochote kitu. Twende kazi DJ. Baba yeye amesema lazima nimpatie mabati. Lakini pia mama amebebelea, nikiangalia ni mkeka kama sio mkeka. Anasema watu wakija kutembea sio lazima wakae kwenye viti tu. Viti vyenyewe vipo vya kutosha, lakini sasa na kamkeka.
Unaona kuna kamkeka.
Mama huyo hapa anasema mama,
Haya, tunaomba mama sasa ukabidhi zawadi zako kwa watoto. Tumeshaona baba pale mama naye anaenda kukabidhi zawadi alizonazo. Kwa mzazi tunaona kuna mabati mawili yako pale. Hivyo anayefuata sasa ni mama naye akiwa na mkeka. Lakini baba anasema kwamba hapana, huenda yamefungwa zaidi. Ngoja tumpe maiki kwanza tu.
wewe, hayo sio mabati mawili, hayo ni mabando mawili, kwa hiyo usihesabu kama ni bati mbili. Mzee, karibu sema neno.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ni mabati mawili, lakini sasa kwenye hayo mabati mawili kuna kinachozidi kingine.
Ndio,
Na maana ukinunua mabati mawili na hayo mabati mawili yanategemea utayajengea sehemu fulani.
ndio.
Kuna poroti, hiyo poroti atajengamo mabati hayo mawili.
Jamani, makofi mengi na vigelegele kwa mzee. Wow. Sasa nasema hiyo pro kabisa na Kabengo TV.
Yeah, wote ni watoto. Unakuja huku.
Mtoto na mama anampatia namna hiyo zawadi hiyo hapo.
Yeah, wow.
Anasema wao msio mnakalia viti tu na kamkeka mtandike.
Bado mama anasema yeye mweleka mawe.
Lakini bado anasema na begi hilo hapo. Lakini begi lina vitu humo ndani. Anasema kuna vitu.
Unazo hizo. Alimwona seka mwana miaka kadhaa.
Naona anachomoa vitu vya namna hiyo.
Wow.
Sijui ni kanga, sijui ni kitenge sere.
Huku akiwa anatoa DJ mdogo mdogo tu kale ka chini chini.
Anampatia namna hiyo. DJ piga muziki. Twende, anampa namna hiyo. Makofi mengi kwake jamani.
Anatoa namna hiyo.
Anasema ni kitenge hicho hapo. Utakuwa unajifunga. Lakini bado kanga hiyo hapo.
Wow, anakwambia kwamba na kanga iko hapa.
Na kanga sijui imeandikwaje hiyo kanga. Hebu nisomee imeandikwaje hiyo kanga.
Endelea mama, endelea huku akitafuta maandishi.
Bado anasema bado na vitambaa hivi hapa vingine nampatia mwanangu.
Anasema kwamba kila hutoka kwa Mungu.
Anasema kila jambo jema hutoka kwa nani?
Yeah, kwa Mungu.
Lakini manake hata huyu mwanamke ametokea kwa nani?
Kwa Mungu.
Twende kazi.
Haya, anaendelea.
Anaendelea, anasema mwanangu nampatia hichi hapa.
Anasema hehe, Pasikali urakoze mwana ange.
Umeniheshimisha.
Wewe chezea mama wewe.
Chukua hiyo hapo na wewe pia. Twende kazi. Bado anasema na begi hili hapa.
Endaka begi kubikiramo.
Ukisafiri utakuwa unaweka humo, usiwe unahangaika.
Wow. Mama sema.
Anasema bado sijamaliza.
Mama alikuwa amejipanga kweli kweli.
Anasema sijamaliza.
Wa.
Bado jagi hilo hapo. Yani kwenye ndoo sio ndoo tu, bado kuna jagi. Anasema wageni wakija mwe na glasi ziko humo humo ndani.
Kuna jagi na glasi za penyewe. Anamwambia mwanange.
Wageni wakija wao wanakunywa kupita kwenye jagi.
Yeah.
Anasema na masufuria haya hapa mkaanzie maisha.
Yeah.
Lakini pia na vikombe.
Kuna sufuria tatu pale.
Sufuria la kwanza hilo hapo, la pili hilo hapo na la tatu hilo hapo, lakini limeambatana na vikombe.
Zipo tatu na vijiko.
Anasema na hii hapa utapikia.
Yeah.
Utakuwa unageuzia, lakini pia na ndoo. Anasema na hii hapa utaweka maji. Jamani, makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya mama.
Jamani mnasemaje?
Wakati wa mashangazi, mama una neno la kuzungumza?
Yeah.
Shilingi 10,000 hapo mwanangu, 15,000 hiyo hapo. Anasema mwanangu, tuanzie maisha. Chukua picha hapo vizuri kabisa. Safi sana. Anasema hiyo hapo, lakini na mama hao hapa wanasema weka humo, wanaweka vizuri kabisa. Anasema mtaanzia maisha. Kusa namna hiyo.
Hao ni wakina baba mdogo na baba mkubwa pamoja na wake zao.
Hao hapo mdogo na baba mkubwa anaweka hapo, anasema na sisi tunakuunga mkono. Popote pale ipo na wake zao waje. Jamani, hii inaambatana na wake zao wanakuja. Jamani, wanaambatana na wake zao. Leteni haraka, muda sio rafiki.
Ngazi pamoja na waume zao.
Hii hapa anasema wewe, chukua hii hapa, utashona.
Yeah.
Asante sana jamani, zote zawadi kwa ajili ya vijana wetu hawa ambao wamefunga ndoa siku ya leo. Anayefuata nani hapo? Twende haraka haraka, muda sio rafiki.
Baada ya hawa wakina mama mdogo wamesema wana zawadi zao pekee. Baada ya hapo wanakuja mashangazi pamoja na waume zao, yaani shangazi wa kike na shangazi wa kiume.
Mashangazi mara mlipo, leteni zawadi zenu, maana muda sio rafiki. Hizo ni zawadi zao.
Muziki DJ.
Alafu baadaye kuja tuna mabati. Bagabo ba mama. Hebu sasa tulieni kwanza kwa baba mdogo. Sasa mmetupa hela ya bati. Je, hela ya msumari na mbao?
Tunayo.
Tunaomba. Haya DJ twende.
Wako vizuri, anasema tunayo hela ya mabati. DJ chapa muziki kwa ajili yao.
Kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweupe.
Twende twende.
Wanatoa hela ya msumari hiyo na mbao.
Vigezo kwa vigezo, sasa nimesha leo namtambulisha kwenu.
Haya, wanaenda namna hiyo mashangazi zetu.
Uko singo yuko kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, penzi cha roho yangu ndio.
Haya. Mambo yanazidi kuendelea namna hiyo na waandaa mashangazi wa kike.
Nampenda. Pascal anasema anampenda mama jamani, makofi mengi kwake.
Mnasemaje kwa mama?
Huyu ndo mama.
Chezea mama wewe. Sasa ngoja nikwambie, walioko hapa ambao wana mama na baba hawajaoa, hawajaolewa, fanyeni muamala kama wa Paskali mupate mabati.
Niambie. Ndio. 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 Au sio?
Tena mimi ujumbe mzito na upiga kwenye kwaya yangu.
Ujumbe umefika.
Fanyeni hivyo, mnaona? Mnaona?
Kiukweli ukitukusanya namna hiyo mama inakuwa mazuri sana.
Hivyo hivyo. Yanapendeza. Twende kazi. Unasema sasa nyinyi wakina mama mmetupa mabati. Hela ya misumari ya wanasema zipo.
Nendeni mwashike mkono kwa ajili ya misumari. Nendeni mwashike mkono, nendeni mnawashika mkono pale.
We. Halafu mnawashika mkono alafu huku mkiuno.
Nendeni mnawashika mkono vizuri kabisa pale.
We DJ inuka.
Wapi mziki DJ? Twende. Shika mkono. Anafuata haraka haraka.
Hapa mashangazi wa kiume sijawaona, nimeona mashangazi.
Anayefuata nani hapo kwenye ratiba? Twende kazi DJ. Twende. Twende.
Hawa ndio madada mtu.
Twende.
Upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Fiti, fiti, fiti. Haikuwa rahisi tufike leo.
Twende. Namna hiyo. Hichi ni kikundi cha upendo.
Haya DJ DJ tulia.
Twende. Twende.
DJ. Haya, madada jambo.
Wanasemaje?
Mnasemaje? Naona mnampenda kweli kaka yenu. Semeni amina na vigelegele. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Mnaona mlivyopendeza? Mlivyopendeza hivi. Ninaomba sasa jinsi mlivyoanza mmalizie hivyo hivyo vizuri kabla hata sijaongea. Haya twende. Nani anayetaka kuongea? Haya ongea.
Sherehe safi. Madada mtu safi. Mke tumepata hatujapata? Karibu sana wifi yetu, tunakupenda. Mdogo wetu kikwetu kia tunasema sisi ni mdogo wetu, japo ni kaka yetu.
Ukisikia hivyo ndio sawa.
Yeye ni mdogo lakini mimi ni mkubwa, lakini naweza nikapeleka mashtaka kwake.
Ndio ndio.
Pokea hiki kidogo tu cha kuzawadia mdogo wetu, sisi hatuna la kusema zaidi ya Mungu akubariki na akupe maisha mema, uishi vizuri ndani ya ndoa yako. Wifi yetu karibu sana, na Mungu akubariki. Sisi hatuna kwa kweli zaidi ya upendo tulionao kwako. Pokea hiki kidogo, usijisikie vibaya, tutazidi kutenda. Nadhani unatuamini sisi madada zako. Ukikwama usihofu, Tunayo pia pesa ya misumari.
Ndio.
Tunamkabidhi mdogo.
DJ chapa muziki kwa ajili ya kutoa pesa ya misumari.
Sasa
Subiri, subiri DJ.
hapa nina 6,000, lakini sio vizuri kutoa shilingi 6,000, madada wamependeza.
Ndio. Wako vizuri.
Yaani huwezi kuvaa nguo ya 50,000 afu ukatoa shilingi 6,000.
Haiwezekani. Haijawahi kutokea.
Michango iongezeke shilingi 10,000 ya msumari. Ndio.
Wekeni shilingi ifike shilingi 10,000.
Ukitaka piga simu.
Weka hiyo hapo, wanasema mpaka ikamilike. DJ chapa muziki kwa ajili yao wakati wanaondoka, wanamshika mkono wanaenda. Bado 2,000. Imekamilika. Twende. Mshike mkono, mshike mkono, tembea na Yesu. Twende.
Mnamshika mkono alafu mnatembea, mnamshika mkono mnatembea.
Twende.
Jamani tunaendelea namna hiyo. Wakitoka hao wanakuja binamu zake sasa, binamu zake wa kike na wa kiume pande zote, kwa mjomba na kwa shangazi. Binamu zake. Ya waliotangulia ni shemeji zake, haina shida baba. Unakuja tu, shemeji zake wametangulizana na watoto wao. Haya, twende. Walioko mbele ni watoto, walioko nyuma ni shemeji zake. Sana na watoto. Ehe, mchezea watoto wewe.
Wanakuja namna hiyo. Wewe.
Hawa ni watoto wanamtolea baba mdogo zawadi pamoja na mama mdogo.
Twende.
Aisee, kwa kweli
Wanakuja namna hiyo. Twende. Nini? Twende. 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 Weka vizuri mama, weka vizuri. Hiyo ni furaha.
wa kike na wa kiume
Mabinamu mara mlipo. Twende mabinamu.
pande zote, binamu zake
Twende. Twende. Oh, mabinamu mara mlipo akina nani?
binamu wakitoka mabinamu zao tunawalika makaka kwa sababu walikuwa bado hawajaja.
Hao hapo.
Hao ndio
Wanakuja namna hiyo. Twende. Wakina nani wanafuata? Twende.
balaa ya mabinamu. Tunaomba makaka sasa kama
Kabisa. Wanasema tunamletea gesi.
yes.
Wameambatanisha na vitu vingine vingi vya kutosha kiukweli. Yaani wako vizuri hao wote ni classmate wake Pasco. Wamesoma wote, yani maana yake. Twende. Wana kamati, kuna kamati tuliweka kwa ajili ya ulinzi. Unapoona vyombo vinakata hivi maana kuna watoto wanachezea. Pasco ana neno la kuzungumza.
DJ shikilia kwanza kidogo.
Karibuni sana, mseme kitu.
DJ shikilia. Yeah.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ukumbi hamna furaha? Hebu shangilieni hivi kwanza. Asante sana. Sisi hapo vyombo umevipokea kwa kupeleka moja kwa moja mpaka tutamshika mwenyewe wiki nyingine.
Lakini kwa sababu kimeshafika kule, basi hamna namna.
Ndio. Yeah, tunaweza tukaendelea, tuna programu nyingine.
Sisi hapa ni vijana ambao tumesoma wote. Pasco huyu hapa tulikuwa tumeshirikiana katika masomo mbalimbali, lakini tuliona sio kwamba ameamua kufanya maamuzi kama haya mazuri, lakini tumeamua tusimtupe mbali, tuwe karibu na yeye.
Ndio. Yeah.
Tumeamua kumletea zawadi, ngapo ni kidogo, naomba kipokee kwa moyo mmoja. Sisi tumekuja kuwakilisha tu, lakini ndani ya nje ya ile hapa kuna wengine wako nje, ndani ya masomoni wengine wanaendelea, lakini tumejadili pamoja tukaweza kununua zawadi kwa wakati mmoja, tumeamua kuzikubadilisha hapa.
Amina. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa labda Pascal, kama ungekuwa na shukrani yoyote ambayo unaweza kutuambia, ili tupo hewani tuweze kuwatumia hata wengine waweze kujua tumekufikishia zawadi yako.
Sasa anaenda kupokea maiki naye kutoa shukrani zake. Karibu.
Na bila shaka shukrani zitawafikia itakapofika saa 4 dakika 30 kwenye group la WhatsApp.
Nadhani ujumbe umeshafika, maana hapa tuko live. Asante.
Nakuja na kamati.
Tufanye haraka maana muda sio rafiki.
Yeah.
Muda unaenda, muda sio rafiki. Basi
Haya, wanaokuja ni kikundi cha vikoba.
kikundi kizuri kabisa. Wanakuja kwa ajili DJ. Walete hao watu, walete hao watu.
Twende kazi.
Walete, walete, walete.
Baada ya hapo wanakuja kwaya AY ndio watakao kuja. Kama kuna ambao tuliwaita wakawa hawapo, wanaweza wakaja wakasema mimi sijapewa zawadi. Alafu tukaangalia utaratibu unaendaje.
Twende. Twende. Twende DJ. DJ, DJ chapa muziki DJ.
Yeah. Hebu wapatie wao wanaenda sasa angalau kidogo.
Naona wakati wanaenda usiwabanie. Wapatie kidogo wakati wanaenda DJ.
Eti wow. Hawawezi wakaondoka kabla ya wanajipanga wale sasa mnakuja huku.
Wapatie huo wimbo.
Muje huku. Mugenda bate mwebwe kingine mufibusha bate ngenda. Ye. Bagabo ni upendo kweli. Ye bagabo. Ya taulimo ingana na MC. Yaani inabidi na nyie nijiunge huko. Haya, wanakuja.
Mambo yako safi kabisa. Wanaleta zawadi zao namna hiyo. Twende. Wanakuja namna hiyo. Kipi kinafuata hapo? Kipi kinafuata hapo? Twende.
Wanaojiandaa ni AY, naomba msipoteze muda.
Wakati wao wanaenda kujiandaa, niangalizie wengine.
Mshauri atie moyo na ndiye mwalimu wa watoto wako. Mfariji mshauri atie moyo na ndiye mwalimu wa watoto wako. Ewe mwanaume na baba wa familia, Mungu kakupendelea akakupa mke, sio mke wa kupiga na kumnyanyasa, bali ni msaidizi
Wanakuja namna hiyo, kwaya Ambassador. Hii ni kwaya ya Ambassador.
Ukiwahitaji unaweza kuwaita. Wako vizuri. Wamejipanga. Na hizi nyimbo unazosikia ni nyimbo za kwao kabisa. Hawaweki nyimbo za watu wengine, ni nyimbo zao kabisa. Kwaya ya Ambassador kutoka Rugese.
Wanaingia namna hiyo, huyu akiwa ni mwimbaji wao bwana harusi pamoja na mshenga wake, wote hao ni waimbaji katika hiyo kwaya unayoiona.
Wako vizuri, asikwambie mtu. Hii ni kwaya ya Ambassador kutoka Rugese hapa hapa.
Yani ni kuishi kwa kulumbana lumbana, kusikiliza maneno wasemayo watu, mnaonyesha picha mbaya kwa watoto wenu. Jina la Mungu wetu linatukana. Yesu ndiye awe njia, suluhisho na kimbilio, msiachane mpaka kifo kiwatenge.
Nakuomba Isaac.
Yesu ndiye awe njia, suluhisho na kimbilio, msiachane mpaka kifo kiwatenge. Yani ni kuishi kwa kulumbana lumbana, kusikiliza maneno wasemayo watu, mnaonyesha picha mbaya kwa watoto wenu. Jina la Mungu wetu linatukana. Yesu ndiye awe njia, suluhisho na kimbilio, msiachane mpaka kifo kiwatenge.
Namuomba mwalimu wa kwaya, namuomba mwalimu wa kwaya.
Yesu ndiye awe njia, suluhisho na kimbilio, msiachane mpaka kifo kiwatenge.
Mwalimu wa kwaya.
Sidhani kama ana neno la kuzungumza.
Yeah. DJ tulia kwanza.
Kama ana neno aje, lakini kama hana la kuzungumza basi, maana anaona muda sio rafiki.
Kwa sababu inabidi tumkabidhi tu mwalimu wa kwaya, kwa sababu ukiangalia katibu ndo bwana harusi, mhasibu ndo MC, mwenyekiti ndo MC. Sasa karibu mwalimu wa kwaya kwa ajili ya kuongea maneno machache kidogo.
Mwalimu. Huyu ndio mwalimu wetu wa kwaya ya Ambassador.
Yeah.
Unavyoona wanaimba vizuri, wanafanyaje ni kwa ajili ya huyu hapa. Huyu ndio mwalimu wetu wa kwaya ya Ambassador. Mwalimu, karibu sema neno kwa ajili ya mwimbaji mwenzetu ambaye amepata jiko. Karibu.
Huku akiwa anaongea DJ, na kuomba uniletee wale wageni walikwa wote.
Sherehe safi. Jamani, wangapi wana furaha siku ya leo? Tupungie mikono. Haleluya. Mimi mwenyewe nimefurahi siku ya leo kuona katibu ambaye ni katibu wa kwaya kushinda ujana. Jamani, tunasemaje kwa bwana harusi wa siku ya leo? Tupungie mikono. Haleluya.
Uko sokoni. Haleluya. Jitahidi na wewe siku moja tukusanye. Hawa ni wajomba. Kipindi kinachofuata ni wageni waalikwa wote. Twende. Haya. Hawa wamemaliza, hawa wamemaliza. Wanaondoka namna hiyo. Wanaondoka namna hiyo. Sasa DJ shikilia. Kipindi kinachofuata ni kipindi cha wageni waalikwa kuweza kuleta zawadi zao. Unajua sisi kwa tumealikwa kwa heshima kubwa na taadhima kuweza kuingia hapa ukumbini, lakini pia kuweza kushiriki wote kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha sherehe yetu imekaa vizuri kabisa. Kipindi kinachofuata ni kwa ajili ya wageni waalikwa kwa ajili ya kutoa zawadi zao. Jamani, wanasema hatumwachi hivi hivi. Ni lazima naye tumwachie chochote kitu. Hakuna mgeni mwaliko tabaka amekaa. Lazima wote tufanye kitu kwa ajili ya Pasiko. We, twende. Yaani unakaaje kwa mfano mgeni mwaliko? Unakaaje kwa mfano? Twende. Twende.
Hawa ni wageni waalikwa mzee. Jamani, wageni waalikwa jamani. Hii ni wageni waalikwa, ndugu jamaa, marafiki wote. Hawapasiko. Ndugu jamaa na marafiki. Hii ni special kwa ajili yenu jamani. Wote twende, twende. Wageni waalikwa. Jamani, ni maalum kwa ajili yenu mgeni mwalikwa. Wageni waalikwa wote mwalikwa. Jamani, twende. Jamani, ni maalum kwa ajili yako mgeni mwalikwa. Twende, twende, twende. Twende. Wageni waalikwa. Twende. Wageni waalikwa hiyo.
Ya kutoa zawadi yako pia na kutufungia sherehe yetu, ndipo tunafikia mwishoni mwa hatima ya sherehe yetu. Mwenyekiti, karibu.
Asante sana MC kwa ajili ya ukaribisho wako wa kuweza kuleta zawadi ambayo sisi kama kamati ambao tumehusika kwa ajili ya uendeshaji wa sherehe hii kubwa kabisa ambayo iko kwenye tanda nzuri kabisa kama jinsi unavyoona, utulivu wa kutosha, maandalizi ya kutosha. Sherehe imechukua gharama kubwa sana, lakini pamoja na gharama hizo ambazo tumeweza kuzigharimikia tukishirikiana na mwenye familia, bado tumeona si vyema sana kutoka bila kutoa zawadi yetu kwa ajili ya kijana wetu huyu ambaye anaenda kuanza maisha ya ndoa pamoja na mwenzi wake, na hivyo tunaona ni vizuri tuweze kutoa chochote ambacho angalau tumeona ni kitawezesha kidogo kumsapoti katika maisha yake. Kwa hiyo naomba niweze kutoa hii zawadi ambayo ipo mikononi mwetu makamati, na mimi kama mwenyekiti wa kamati nimeona niwasilishe kwa niaba ya wanakamati wote ambao wamehusika katika maandalizi ya sherehe hii wakishirikiana na familia. Na baada ya kuwa tumemaliza kutoa zawadi hii, ndio tutakuwa sasa tunahitimisha sherehe yetu hii ambayo imefana sana kama unavyoiona. MC, naomba nikupatie mic hii sasa nami niweze kuanza kutoa zawadi ninaye hapa.
Karibu mwenyekiti, tunaomba sasa uanze kutoa zawadi yako kama kamati.
Naiona namna hiyo zawadi tunaanza.
Dada, tunaomba sasa kichunga pale kusudi 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 100,000.
Jamani, mnasemaje?
Wanakamati, makofi mengi kwao. Kamati ilikuwa iko vizuri sana.
Washike mkono.
Asante sana MC. Tunawashukuru sana waalikwa wote ambao mmeweza kuhudhuria katika ukumbi huu, ambao mmeweza kushirikiana pamoja nasi kwa ajili ya kuweza kuweka mambo vizuri katika sherehe hii, ambao mmeitikia wito wa mwanafamilia hii Mzee Cyprian Mzala pamoja na wanakamati kwa ajili ya maandalizi. Na sasa unavyokuwa unaona katika jioni hii ndio tunafikia mwisho kabisa kwa ajili ya kusherehesha sherehe hii. Hivyo tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wote kabisa ambao mmeweza kuitikia wito na kuja katika sherehe hii. Mungu awabariki sana.
Kabembo TV, chaneli ya ukweli, taarifa moto moto kila siku unapata, matukio ya kijamii, mambo ya kidini, kila siku Kabembo TV iko karibu na dunia.
Lakini pia tunawashukuru jinsi ambavyo mmekuwa na uvumilivu wa kutosha tangu mlipokuwa mmefika mpaka kufikia kipindi hiki ambacho mmekuwa na uvumilivu kwa ajili ya kuweza kukamilisha sherehe yetu. Baada ya kuwa tumefikia katika hitimisho la kutoa zawadi sasa na kupata chakula, tunaomba sasa hapa ndio itakuwa hitimisho muda huu.
Nami sasa nasema kwamba tunaiahirisha sherehe. Mungu awabariki sana. Tunaenda sasa tuombe. Baada ya kuwa umeweza kupata chakula, sasa utakuwa unatembea. Sasa tunaomba kwa ajili ya kuahirisha sherehe. Ombi, tufumbe macho tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya mapenzi yako mema, jinsi ambavyo ulituingiza katika maandalizi ya sherehe hii tangu mwanzo tulipoanza maandalizi ya sherehe hii mpaka leo ambapo tunahitimisha tarehe 2 mwezi wa 9 2025, tumemaliza kwa amani. Jina lako litukuzwe. Tunaomba jinsi ambavyo imekuwa ya furaha iendelee kuwa na furaha hiyo hiyo katika nyumba ya vijana wetu. Tunaacha mapenzi yako yatimizwe, tawanyika na kila mmoja wetu anapoenda nyumbani kwake. Baba, usimpungukie, umfikishe salama. Tuomba kwa jina la Yesu Kristo.
Sasa tunafikia hitimisho la sherehe yetu. Tulikuwa wote tangu mwanzo wa kipindi na sasa tumefika mwisho wa kipindi ambapo sherehe yetu imeshaahirishwa. Ilikuwa ikihudumiwa na MC akiwemo wa kwanza ni Teresa Mjukuu wa Mleke anayepatikana katika mazingira ya Rugese katika mtaa wa Mzani. Ukitaka kumpata mtu kama huyo unaweza ukapitia namba yake 076 27 34 42 mwisho 3. Nitarudia 076 27 44 42 mwisho 3. Tukiwa naye Kabengo TV, ukitaka kumpata maelekezo zaidi utayapata kupitia MC wetu namba 2. Karibu MC.
Asante sana. Mimi naitwa MC au naitwa Elia Filipo mwana wa Simoni, lakini pia kwa jina maarufu naitwa Eliboy Mwamba wa K-Town, fahari ya Rugese. Tulikuwa pamoja, ulikuwa pamoja nami hapa katika sherehe hii. Lakini pia sauti hizi zinasikika kupitia sauti nzuri za Baraka Sound. Huyu anapatikana hapa hapa Mzani, lakini pia tunapatikana YouTube kupitia Kabengo TV. Ingia YouTube, andika Kabengo TV, utakutana na matukio yote ya sherehe kama hizi. Kila kitu utakuta pale, lakini pia usisahau kucomment na kusubscribe. Ukiingia YouTube, andika Kabengo TV, utakutana na matukio yote kama haya hapa. Baada ya matukio haya hapa, unaweza ukanipata kwa namba 0756 180 45.
Yeah.
Kwa maoni zaidi unaweza ukasema kwamba tuma message yako nami nitaisoma live hapa hapa bila chenga. Sherehe umeionaje? Ilikwendaje? Napatikana namba ni 0756 180 45, lakini pia namba nyingine ni 0620 35 81 05, 0620 35 81 05. Tunapatikana hapa hapa Nyakahura Mzani, Biharamulo, hapa hapa Rugese.
Yeah. Yeah. Na wote tuseme.
Bye bye.